BMG pamoja daima.
Cha kwanza, mnyonge mnyongeni.
Yake apewe.
Hii amani ya kuhama soko kuu kuja hapa, hii amani mimi lazima niseme mbele ya Mungu, mlinishangaza sana. Kwa hiyo cha kwanza kama mkuu wa mkoa niwapongeze kwamba tunatoa picha ya mkoa wetu kwamba imejaa watu wa amani. Kwenye masuala ya maendeleo hatuwezi kuwa tunabishana tu, haina maana. Na leo kwenye mji wetu tunataka kujenga soko linaloendana na hadhi ya mkoa na mji wetu. Soko lile limejengwa hata baba yangu mimi hajazaliwa. Sasa haiwezekani watu wastaarabu aje mtu hapa. Na sasa hivi tuna rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anataka vifanyike vitu vya viwango vya juu. Na yeye mwenyewe alikuja hapa, ziara ya kwanza tokea amekuwa rais alifanya Mwanza, na mkutano akafanya furahisha pale. Na yeye mwenyewe akasema nataka Mwanza iwe Geneva ya Afrika Mashariki.
CCM
Sasa lazima tukubali maendeleo yana gharama zake. Hata hiyo tunayakuta leo, tunataka maendeleo, lakini lazima kuna gharama tuingie. Nyingine ni usumbufu tu uliotokea, ndio gharama, na kila mtu akubali kubeba gharama kwenye maendeleo. Hata wewe leo kijana mdogo unafika mahali unataka kuoa, hakuna gharama kwenye kuoa.
ipo.
Kaisha kaa na mke wake, baada ya miezi 9 haiji gharama nyingine. Mtoto akifika miaka 5 hakuna gharama ya kwenda chekechea, lakini kuja kwa yule mtoto ni balaa, ni neema.
Neema.
Sasa neema inakuja na gharama. Tunamfurahia Magufuli, anatuletea mambo makubwa, lakini na sisi tuwe tayari gharama hizi za muda mfupi tuzibebe. Sawa jamani? Na mimi nataka kuwaambia kama mkuu wa mkoa, mimi tunashirikiana na hao wenzangu, kwa haya mlioyafanya, ili soko tutalibadili,
Yes.
kwa sababu pale tunajenga kwa muda. Kwa hiyo hapa kupaendeleza, mkurugenzi anajua, madiwani wanajua, hapa tutawekeza mpaka pawe ni sehemu ambayo kila mtu akija anaiheshimu kwa muda mfupi. Kwa hiyo leo ni wiki ya pili tu. Kwa hiyo hii isitutishe. Ndio maana na mimi nimepita kuwapa moyo kwamba wote, na mimi nitakuwa napita hapa kila wiki. Wiki hii nitakuja mimi Jumapili kuona kama choo kweli kimeanza kazi.
Itapendeza zaidi.
Wiki ijayo tutakuja kama mabanda yote yamewekewa mabati. Je, huko wanaofanya jumla wamepata machuma yale? Je, wa kwenye kuku banda lao limekamilika?
Safi.
Lakini yote haya hayawezi kufanyika siku moja.
Kweli kabisa.
Sisi hatuwezi kufanya miujiza ya Mungu. Mungu ndio anaweza kusema afe na anakufa, azaliwe na anazaliwa, huyu ashike mimba na anashika. Na mimi niwapongeze sana viongozi wa soko, mmetusaidia sana. Jamani, wafanyabiashara ndogo ndogo, mji huu ni mkubwa kwenye kanda ya Ziwa Victoria, Afrika Mashariki, miji inayozunguka Ziwa Victoria, huu ndio mji mkubwa kupita yote. Nyinyi mnapafahamu Kisumu. Kisumu inafika Mwanza? Jinja itafika Mwanza? Sasa lazima tutunze heshima ya mji wetu. Hata kama watu wote tunajitafutia riziki, tuwe na nidhamu. Na ndugu zangu wafanyabiashara wadogo, rais alishasema tusiwabugudhi, lakini kuna nyumba isiyokuwa na mpangilio. Unaingia nyumbani kwa mtu unakuta mtoto wa kiume kashikilia anakojoa sebuleni. Itakuwa ni nyumba hiyo? Utakuwa na baba hapo? Haiwezekani. Sasa tuelewane, tusipewe uhuru, uhuru ukapitiliza. Eti huku anaongea mkuu wa mkoa, huku anaongea mkuu wa wilaya, huku anaongea sijui mtu anaitwa nani, eti anawaambia wafanyabiashara hapa pata kitaeleweka. Hivi wewe kuna mtu anaweza kushindana na mimi mjini hapa?
Hakuna.
Kuna.
Hakuna. Hakuna.
Yaani tufike mahali tuseme sasa na liwalo liwe.
Yeah.
Itakuwaje? Tutapigishana kelele tu hapa. Lakini sisi tumepewa dhamana. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa eti mkuu wa wilaya kazi yako kushughulikia wananchi wako. Utatawala nani sasa? Sasa sisi tunakuwa wastaarabu, lakini ustaarabu wetu usitafsiriwe vibaya.
Mimi nimeona kwenye clip humu kuna watu wanajifanya wao mjini hapa eti wanaweza kuendesha mji huu. Ninawaambia katika mkuu wa mkoa huwezi kumtilia mashaka mimi. Ila ukiwa baba huwezi kuwa wewe kila siku unachapa watoto tu, jirani wanasikia mpaka jirani wanaulizana huyu baba vipi, mbona anataka kuua wanaye? Haiwezekani. Lakini usifikirie nyumba ikikaa kimya eti hakuna masugu. Wamo. Sasa sisi masugu wetu tunawajua na nyinyi mnawajua, mnajua ninachomaanisha. Hatuwezi wafanyabiashara wengine wakaja huku, alafu wafanyabiashara wengine wanabakizwa kule. Alafu tunakuwa mtaji. Sasa sisi kama serikali hatuwezi kusimamia jambo ambalo linafilisi watu. Mimi nilikuwa natizama tu mambo yanaenda vipi, lakini naomba tusikwazane, wala hatuna haja sisi ya kumburuza mtu. Watu wote tuje huku, soko likikamilika tutajua nani anabaki huku, nani anakwenda kule. So, kwanza hili soko hapa ni fursa nyingine tumeileta kwenye mji wetu. Kwani hili soko mnafikiri litakufa? Hivi tukae hapa miaka miwili mitatu tutaweza kupaua kwa gharama hizi watu walizoingia, alafu tutatoka hapa eti tunafukuzana? Utakuwa ni ustaarabu wa wapi? Kwa watu na watu tunaongezeka, watakuwepo wa huku, watakuwepo wa kule. Mungu kila mtu kampangia riziki yake, wote tutapata. Na hiyo ndio kazi ya serikali. Serikali haifanyi biashara. Serikali kazi yake ni kuwatengenezea wananchi wake mazingira mazuri. Anayetaka kujifanyisha kazi, kujibidiisha, afanye apate riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Fuli. Kwamba bwana kule kuna malalamiko, nenda. Na nyinyi kwa umbea. Mimi niko hapa, baada ya kuniletea mnaenda kunishtaki. Leo yule mzee kasema ikiingia giza hujafika pale na kazi una. Umbea wenu mnataka nitumbuliwe halafu, lakini nasema mimi wala sina shida. Nyinyi mkiwa na amani na mimi nikawa na amani, kazi inaenda. Na shida yetu sisi wana Mwanza, kila mtu anayefanya kazi halali apate alichoandikiwa na Mungu.
Amina. Amina, amina.
Kwa hiyo tusaidiane ndugu zangu.
Amina.